Nikasema Mungu, nikimaliza shule, maana nilifikiri dhambi ni kubeba, kudanganya tu, kubeba maji, na ilikuwa inanikera. Kwa hiyo nilikuwa nateseka sana kwa sababu ya kitu kama hicho. Sasa anasema tiini kila kiamriwacho. Kuna amri zinatesa, unataka kufanya, unasema jamani, hizi amri zingine jamani, lakini tunatakiwa. Kuna mama mmoja, kabinti kangu kamoja, kazini ilikuwa mnaenda sasa, anakuta wenzake wana shida nyumbani, hawaingii kazini, lakini bosi akiuliza ulikuwepo kazini, anasema nilikuwepo. Nilikuwepo. Sasa yeye siku hiyo na yeye kabana nyumbani kuja, na kama ukuingia upewi pesa. Kuja anafika, bosi kamnyokea kabisa. Tena kama wewe umeokoka, yani utakuta kinakuandama hata ukwepe chini ya uvungu. Unaandamwa mbona wengine wanapita tu kirahisi rahisi, jamani mimi tu. Basi akasema wewe ulikuwepo kazini? Akasema nilikuwepo. Huku anawaza, Mungu wangu nimedanganya tena. Ulikuwepo kweli? Ulikuwepo? Kakomaa. Wengine anawaulizaga tulikuwepo, akisema ndio. Basi kweli ulikuwepo? Ndio nilikuwepo. Njoo huko ofisini. Kweli ulikuwepo? Ndio nilikuwepo. Huku anaendelea kutetea, ndani ni vita kama kunaungua. Kweli ulikuwepo? Ndio nilikuwepo. Njooni, watu watatu wamemkalia kama kweli ulikuwepo? Ndio. Sasa jamaa, mbona imekuwa kubwa namna hii? Kakitu kadogo. Sasa kwa sababu ameshakaanza kukatisha njiani. Haya, unasali wapi? Kumbe life anazoishi pale wameshagundua huyu ameokoka. Sasa wanajaribu kumbananisha. Yaani unajua unasali wapi? Sasa akasema nikitamka tu kule kwa kuokoka, yaani hata moyo wake ukagoma, ikabidi aseme tunasali Katoliki. Hapa mimi sina shida na Katoliki, nina washirika wengi kutoka Katoliki. Lakini sasa kilichomfanya atamke Katoliki, anajua kule kuna 50-50. Unaweza ukajichanganya, hakuna wa kukusumbua mtaani. Lakini nikisema tu pente nani hii, hapo nimekwisha. Akasema we kweli? Anasema alibananishwa siku hiyo, alikosa amani. Alikosa amani. Ikabidi anipigie tu, mtumishi, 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 sina amani, nimekosa raha kabisa. Unajua huyo ndiye mtu ambaye ameokoka. Lakini jingine linadanganya, anasema yes, nimesha save. Yaani hana wala pepesi macho, huyo sio wa kwetu. Haya ndio maisha ambayo anasema tunatii vinavyoamuliwa ni kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Yuko Bwana aonaye sirini, yuko Bwana anajua mambo yako, yuko Bwana anachunguza mpaka vitu vya ndani. Ili nini? Watu wamtukuze Mungu kwa ajili yetu. Hata wakileta mitego ya siri, watege, watategua wenyewe. Haleluya. Unajua kuna watu wanakuchunguza chunguza, kameokoka tutaona. Ni lazima kama umeokoka kweli, itoe huo mwili wako, maisha yako yaonyeshe wokovu. Huu ndio utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Hapo ndipo Mungu atajifunua kwenye maisha yako. Anaendelea kusema, ikiwa ni mfalme kama mwenye cheo kikubwa, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Serikali ipo maalum, haijalishi wapo wengine feki huko, unawakomalia sawa sawa kama ukitaka wakupindishe, lakini serikali ipo kwa ajili ya kuwapongeza watenda mema na kuwashughulikia wabaya. Usifanye mchezo serikali siwepo mahali. Waulize Afghanistan, magereza yote akitokewa hapakaliki hapa mjini. Kwa sababu nini? Serikali haipo. Kwa hiyo serikali imewekwa na Mungu kuwashughulikia wabaya na kuwatukuza wema. Bwana asifiwe. Ndio maana unatakiwa kuiombea sana serikali. Tuna mtu mmoja mbaya anapokufanyia unyama pale polisi, sio kwamba ndio serikali imekufanyia. Ni yule. Maana mmezoea kusema polisi ni wabaya sana. Ni wazuri sana. Kule Marekani yani kwa kuponea ni kwa polisi. Polisi, yani ukimwona polisi ndio unasema Gari lako likileta shida unakimbilia kwa polisi, lakini huku madereva na polisi utafikiri ni paka na panya. Kule polisi ndio msaada wako. Yeye atakuja hata ukipata pancha, yeye ndio atashughulikia kuweka tairi pale. Ukiishiwa nini, yeye ndio atakusaidia. Polisi. Bwana asifiwe. Basi tuziwaombee polisi, tuiombee serikali, maana wamewekwa kwa ajili yetu. Sasa shetani asikubadilishie sura ya serikali tulio nayo. Ni watu wameweka. Ndio maana hata rais muombee usiku na mchana. Nasema unapomuombea kuna neema inamfunika. La sivyo usipomuombea, mwingine akaniambia, we kila siku unasema tu Mama Samia, Mama Samia. Mimi nina matatizo yangu huko nyumbani, nitaanzaje eti ya kumwombea rais? Si nishughulikia watoto wangu kwanza. Wewe utashaa. Yatakupata tu kwa sababu hukumuombea rais. Ghafla yatakupata kinamna ambayo hata uelewi. Bwana asifiwe. Ndio maana hapa nasisitiza, ikiwa ni wakubwa kama wanaotumwa ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema, sikia sasa, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Huko mtaani tunako wanakaa upumbavu mwingi sana, lakini tuzibe vinywa vya wajinga kwa kutenda mema. Kwa kufanya nini? Kwa kutenda mema. Kwa kutenda mema. Bwana asifiwe. Tenda mema kwa mtu yeyote, utaziba vinywa vya wajinga. Bwana asifiwe. Kama walio huru, ila wasiotumia uhuru wao kwa kusitiri mabaya, bali kama watumwa wa Mungu. Bwana asifiwe. Tuko huru kweli kweli, lakini hatutumii uhuru tulio nao. Nasema kuna watumishi kwa sababu wamepewa upako, ule uhuru walio nao wanautumia, kwa sababu kila mtu ana shida, anamlilia shida, basi wanautumia kutoza hela watu, kutoza pesa, yani ni manyang'anyi hayo. Wengine wamewabaka hata wanawake kwa sababu tu mtu ana shida, yuko tayari afanyiwe chochote. Wengine wamefanya unyama wa hatari. Ni lazima tuseme hili neno ili watu wapone. Maana kuna watu wameutumia uhuru tulionao ndani ya Kristo, kwa sababu wanakuita umeokoka, basi unaanza kufanya vituko ndani ya kanisa kwa kutumia jina la kuokoka. Mpaka watu wanafika mahali wanasema kama wokovu ndio namna hii. Hivyo vitu ndio tunatakiwa tuvikatae ndani ya kanisa. Haleluya! Lazima wokovu uheshimike. Uko huru kweli kweli, uko huru kweli kweli. Lakini ndani yako kuwe na hofu ya Mungu. Kwa sababu ya wokovu ulio nao, Mungu atakupeleka kwenye maeneo mbalimbali. Wengi wametegwa na mambo madogo madogo, wakajikuta wamejiharibu maisha yao, na Mungu akashindwa kujitukuza kwenye maisha yao. Mimi nikiwa Marekani nilipata majaribu mengi, na nikajua ni fursa na Mungu anataka kunipima niko mahali gani, niko eneo gani. Bwana asifiwe. Kuna fursa unazipata za kutenda dhambi alafu hutendi. Haleluya! Huo ndio unaitwa utakatifu. Yaani unapata fursa kabisa kwamba uko free na hakuna anayekuona. Tenda sasa, unasema sitendi sasa. Haleluya! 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 Hiyo ndio maisha ambayo tunataka kuyaishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema ukitaka kwenda kiwango fulani, Mungu atakupitisha. Mungu atakupitisha. Kama wewe ni mtu wa majaziba, nakwambia kuna mtihani unakuja. Kama wewe ni mtu wa kutosamehe, kuna pepa linakuja. Ukishindwa unarudia darasa. Mungu anataka kutupima ili kusiwe na hila wala doa. Kuna mitihani na kwenda kupita sasa. Kama wewe unasema mimi nina hasira sana, chunga sana. Kuna mtihani unakuja mbele yako. Hicho ndicho kinachokufanya upige mark time hapo ulipo. Yaani nikianza kuhoji mapepo, ninaanza kuona sababu zilizowafanya waingie ni sababu za kijinga sana. Kwa mimi ninavyoziona, ni rahisi kuziacha.
Lakini zinampa uhalali shetani alitese kanisa, linampa uhalali shetani aendelee kukukanyaga. Kuna mahali unatakiwa kutenda mema, kuna mahali unatakiwa kuachilia tu, kuna mahali unatakiwa kuondoa uchungu, kuna mahali unatakiwa kumsamehe ambaye hasameheki. Haleluya! Hivyo ndivyo vitakavyotuletea utukufu. Kuna mahali unatakiwa kucheka lakini ulitakiwa kulia. Ndio maana tunapitia changamoto nyingi za kukatisha tamaa ili tunolewe. Siku moja Mama Bishop alitupa mfano wa ajabu sana. Akiwa ametoka tu kuokoka, ameingia darasani, akaja jamaa mmoja mkorofi, akamuwasha kibao cha huku wa akacheki hapo, akatulia na mwangalia yeye. Alikuwaga ni mkorofi shuleni, lakini baada ya kuokoka akaja mtu akamuwasha kibao hapo, akamwangalia tu, akumfanya chochote. Sasa du, kweli umeokoka. Sasa sio kwamba na wewe utapatiwa jaribu la namna hiyo, ila kuna staili ambayo shetani huwa anakuja kukutest wokovu wako, na anakutest kulingana na wewe ulivyo. Kila mtu ana testi yake. Jaribu langu huwezi kulipata wewe. Haleluya, haleluya. Ni vipimo tu ambavyo Mungu anakuja kukuangalia, umefaa, utavuka hapo. Na ukishindwa hapo, ndipo shetani anaingia. Ndio milango ambayo adui huwa anapitia. Ni wakati wa kujitakasa sana. Usishangae kwa nini nafundisha vitu vizito namna hii. Anasema kama walio huru, ila wasiutumie uhuru huo kwa kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Bwana asifiwe. Enyi watumishi, watiini bwana zenu kwa hofu nyingi, sio wao walio wema na wenye upole tu, bali nao walio wakali. Unasikia? Tibosi wangu mkali basi. Hata wale wakorofi unatakiwa utii. Haleluya. Maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Haleluya. Unanyanyasika isivyo haki, unamkumbuka Mungu. Umesikia hiyo? Kuna huzuni unamlaumu Mungu na kuna huzuni unamkumbuka Mungu. Haleluya. Yaani unanyanyaswa, unajua hapa ninanyanyaswa tu. Hii kwa kweli nina haki, lakini huyu amenionea tu. Saa hiyo machozi yanakutoka, unamkumbuka Mungu. Haleluya. Kuna huzuni mbili tofauti. Kuna huzuni unasema jamani, amenionea, amenitesa. Alafu kuna huzuni unasema wameninyanyasa, lakini Mungu wangu yupo, mtetezi wangu yu hai. Nasema iko siku atatokeza. Nasema iko siku atatenda. Haijalishi saa hizi wananinyanyasa, acha wanitukane leo, lakini yuko Mungu. Hallelujah. Oh, glory to God. Anasema kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi, lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Hallelujah. Unapigwa makofi kwa sababu umetenda dhambi, hiyo hustahimili, ni haki yako. Lakini umetenda mema afu wanakuwasha makofi, nakwambia hiyo mbele za Mungu una credit za hatari. Una haki afu unafukuzwa kazi kwa sababu ya haki ulizozifanya. Nasema oh my God, ni raha ya namna gani? Umejitahidi kutii mema alafu watu wanakunyanyasa, unashushwa cheo kwa sababu ya jambo la haki ulilolifanya hapo kazini, unafukuzwa kazi kwa sababu ulimkomalia jamaa fulani. Oh, Mungu ni mwaminifu. Nasema una taji kubwa mbinguni. Lazima twende mbele za Mungu tukiwa na mtazamo huo. Anaendelea kusema kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye, unaona, Aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Nilikuwa nauliza Kenya kwa nini waliita ule uwanja wa Nyayo, Nyayo Stadium? Wakaniambia Rais Kenyatta alipokufa, Rais Moi alilia sana. Akawa anasema alichokitamka tu akasema nitafuata nyayo zake. Sasa mpaka wakamwita akawa anaitwa Nyayo, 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 kwa sababu alisema nitafuata nyayo za Kenyatta. Sasa sisi tunafuata nyayo za Yesu. Haleluya! Haleluya! Unapajua alipokanyaga Yesu, na wewe kanyaga hapo hapo. Unapajua alipotembea Yesu, tembea hapo hapo. Haleluya! Haleluya! Wengi wanachukulia simple simple vitu alivyovifanya Yesu. Ndio maana akasema jivikeni nira yangu. Nira yangu ni laini, yani mwende sambamba kama nilivyofanya. Ndio maana wanapenda Agano Jipya. Nikisoma chochote alichokifanya Yesu, yani nina ujasiri wote wa kukifanya. Bwana asifiwe. Ndio maana watu waliponiuliza kwa nini unahoji mapepo, nasema Yesu aliyahoji. Kwa hiyo na mimi nafanya vile vile alivyofanya Yesu. Bwana asifiwe. Fuata nyayo za Yesu, si zile za kusema tu fire pepo linaanguka. Kuna mahali alifanya. Bwana asifiwe. Hata wakati watu wenye akili zote wanamchoma mikuki, akasema Baba uwasamehe. Hizo nayo ni nyayo za Yesu. Sio uchague za kuzifuata. Ukiziona za moto unaruka. Fuata nyayo za Yesu. Yesu alipokanyaga na wewe ukanyage hapo. Unapopatikana na tatizo ujiulize, angekuwa Yesu angefanyaje hapa? Hii mechi Yesu angeichezaje? Utapata neno, utapata andiko. Ndio maana ya kusoma neno la Mungu. Unapolisoma neno la Mungu utakuta Yesu ndiye aliyesema heri wenye rehema maana watapata rehema. Bwana asifiwe. Alisema watakapowauzi na kuwatukana furahini na kushangilia, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Lakini wewe umetukanwa, umevuta mdomo mpaka kule, mnapishana. Wanandoa fulani walikuja juzi wananiambia wiki zima hatuongei. Kwa nini? Na wameokoka, wiki zima waongei. Wamekwazana ka kitu fulani huko. Lakini neno linatuambiaje? Hayo ndio maisha tunatakiwa kuyaishi ili tuwe watakatifu sana. Kama ulikuwa unajiona mtakatifu, bado hujatakasika sawa sawa. Haleluya! Haleluya! Anasema yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Haleluya! Haleluya! Wakunyanyase vyovyote, ukirudi chumbani kwako mwambie Baba, ninajikabidhi kwako wewe. Hii kesi inakuhusu, sio kesi yangu, ni ya kwako Bwana. Wewe unayehukumu kwa haki. Haijalishi wamenisema kiasi gani, lakini upo unayehukumu kwa haki. Haleluya! Anasema yeye mwenyewe aichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Shida wewe unachomoka na kakifungu tu, kwa kupigwa kwake tumeponywa. Nasema huponywi maana hujafuata hizo kanuni za juu. Umejaa uchungu, umejaa hasira, umejaa jaziba, unao wachawi wako kibao. Unasema fulani ndio ananitesa, yule ndio ananiroga, huyu anisaidii. Utapona saa ngapi? Halafu ukiwaambia simamia andiko, kwa kupigwa kwake nimepona. Angalia huku juu, huyu aliyepigwa ukapona aliishi namna gani? Ili upokee hii ahadi, kuna vigezo na masharti kuzingatiwa. Usichomoke tunaka kifungu kwa chini, angalia juu yake. Unatakiwa uishi maisha ya namna gani? Mungu anataka kujitukuza katika nyakati hizi za mwisho. Ni lazima tubadilishe tabia zetu na tuyaangalie maisha yetu. Anasema kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Tusimame.
Hallelujah. Hallelujah. Maombi ya leo ni machache sana. Bwana asifiwe. Yalihitaji maelezo zaidi. Maana unajua vitu ambavyo umezichukulia ize, lakini nasema hivyo ndivyo vimeondoa utukufu. Hivyo ndio vimezuia usiwe bilionea mpaka leo. Hivyo ndio vimezuia Mungu asikutumie kwa kiwango anachotaka akutumie. Hivyo vikona kona ulivyovizoea, Roho Mtakatifu anavijua Bwana. Sihitaji kusema vyote. Wewe chunguza moyo wako. Hallelujah. Damu ya Yesu inanena mema. Yes Lord. Hallelujah. Jitafakari tu njia zako. Maana lengo la utukufu uonekane. Anasema tafakarini njia zenu. Leo tunajipeleka kwenye madhabahu. Mungu atucheki. Hallelujah. Jesus. Rima kasandolo.
Damu ya Yesu inanena mema.
Jesus.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya msalaba inanena mema.
Rebe sikatana.
Damu ya Yesu inanena mema.
Repete nika. Yes.
Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena Yesu. Hiyo damu ya
Twende mbele za Bwana. Mwambie Mungu akuchunguze tabia yako. Tunaenda kwenye madhabahu, madhabahu, madhabahu. Tunaenda kwenye msalaba wetu. Tuitoe miili yetu, tubadilishe nia zetu. Nenda mbele za Bwana. Jiangalie vitabia vyako. Jiangalie vitabia vyako. Sema naachilia Bwana. Nasamehe Bwana. Tabia zangu, maneno yangu yamejaa hila, hasira, kutosamehe, uongo. Check up, check up, check up ipite. Nasema jiangalie, jichunguze. Mungu anataka kujichunguza. Mungu anataka kujitukuza kwenye maisha yako. Mungu anataka kujitukuza kwenye maisha yako. Lakini tabia yako ikoje? Tabia yako ikoje? Maisha yako inaishije? Hapo kazini kwako, hapo mtaani kwako. Rimandoroboko sata. Roho Mtakatifu apite. Roho Mtakatifu apite. Afunue dhambi za siri. Kuna mengine unaona ni vitu vya kawaida tu. Unaona ni vitu vya kawaida tu. Unaona ni vitu vya kawaida tu. Leo usione ukawaida. La, Mungu akufungue macho yako. Mungu akufungue macho yako. Nasema utaenda kiwango kingine. Utaenda kiwango kingine. Mungu akufungue macho yako. Uione hiyo tabia ambayo unaendana na mataifa, ambayo unatembea kama mataifa. Tanaka bosata. Wanakujua hata mtaani, wanakujua hata ndugu zako. Lazima ubadilike. Lazima ubadilike. Lazima ubadilike. Lazima ubadilike. Utukufu unataka kuja kwenye maisha yako. Utukufu unataka kuja kwenye maisha yako. Lazima ubadilike. Lazima ubadilike. Rete nika posata zondro monokotiniza zepremeketinika tata donomokopo kosetiniza zibramandolobokotetena kata omokotenikapa. Siende kama mataifa, siende kama mataifa, siende kama mataifa. Adanaka posa tenikata jemekita nakasekatelikata rikatata zopoko nikatatazazi zimakapoko sokotata jemekinaka. Chunguza, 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 chunguza maisha yangu yakoje. Tuko kwenye madhabahu, tuko kwenye madhabahu, tuko kwenye madhabahu. Nitakase Bwana, nitakase Bwana, nitakase Bwana, nitakase Bwana. Rikapoko sekita, takasika, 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 takasika. Nikaromodoro setedita rikapo.
Kosekita shomokopoko sakata. Chunguza na mambo ya siri, chunguza na mambo ya ndani, chunguza tabia zako, chunguza maisha yako, chunguza unavyoenenda. Kuna kitu Mungu anataka afanye, kuna kitu Mungu anataka afanye, kuna kitu Mungu anataka afanye kupitia ndoa yako, kupitia uchumi wako. Kuna jambo Mungu anataka afanye. Kubali, kubali leo, kubali. Anakusihi, anakusihi. Tabia yako kubadilika ni juu yako. Kubadilisha tabia yako inakuhusu wewe. Kubadilisha tabia yako inakuhusu mwenyewe. Ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Inakuhusu wewe, inakuhusu wewe, inakuhusu wewe. Hizo hasira zako, hizo hasira zako, hiyo kutosamehe kwako, hayo maneno, hiyo tabia inakuhusu wewe, inakuhusu wewe. Amua leo, amua leo, amua leo kubadili tabia. Amua leo kubadili tabia. Amua leo kubadili tabia, ili Mungu ajitukuze, ili Mungu ajitukuze, ili Mungu ajitukuze katika maisha yako, ili Mungu ajitukuze katika maisha yako, ili Mungu ajitukuze katika maisha yako, ili Mungu ajitukuze katika maisha yako. Badili leo, badili leo, badili tabia, badili tabia. Kuna jambo Mungu anataka afanye. Ni hiyo tabia imekukwamisha, ni hiyo tabia imekukwamisha. Leo kama utaisikia sauti ya Mungu, leo kama utaisikia sauti ya Mungu, leo kama utaisikia sauti ya Bwana, leo kama utaisikia sauti ya Bwana. Kuna tabia umeziendekeza, kuna tabia umeziendekeza, kuna tabia umeziendekeza. Nasema ziache, maanisha kuziacha. Na karabasoto rebesitata inauma, lakini acha, acha. Robokotelika pasata rimokotolobokotelikasa ribokotelikata yomokotolobosetetetetetetetete tanamakapoko zakata shimakatatatata. Utakatifu, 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 utakatifu. Mtakatifu ajitakase sana, mtakatifu ajitakase sana. Mwenye haki azidi kutenda haki, mwenye haki azidi kutenda haki. Omokotanazia rebrebesita lopromonirata istenemelio robokoneleta. Mtakatifu azidi kujitakasa, mtakatifu azidi kujitakasa, mtakatifu azidi kujitakasa. Ratatata ratatata robokoniza zopromokotenika indromoneila lobotenikata zomokotenikata. Takasa kanisa Baba, takasa kanisa Baba, takasa kanisa, takasa watoto wako, takasa watoto wako, takasa kwa damu. Rebe sita ta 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 amando lobo soto te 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 rama kata te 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 roboko poko zeketenika romoko te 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 yomo siraba. Asante Bwana, asante Bwana. Wenye haki wazidi kuwa na haki, watakatifu wajitakase sana. Mwenye haki azidi kuwa na haki. Oh, mtakatifu jitakase sana. Oh, mokotete. Amen. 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 Amen.
Amen.
Mpe Yesu utukufu, mshangilie tena Bwana Yesu. Mshangilie tena, mshangilie tena. Haleluya. Amen. Umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Amen. Weka mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya siku ya leo ambayo tumekuwa kwenye uwepo wako. Asante kwa neema na kwa rehema. Tumekuwa kwenye siku nyingine nzuri sana ndani ya siku 41 za mfungo. Ninawabariki hawa watu, zile baraka zote zilizoko katika mfungo wa siku ya leo zikawe juu ya kila mmoja. Kila aina ya thawabu iliyoko ndani ya mfungo ikawe na kila mmoja aliyeko mahali hapa. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunakushukuru kwa yale yote ambayo Bwana umemtumia mtumishi wako kuyasema jioni ya leo. Naomba uendelee kumtia nguvu na kumuimarisha katika ulimwengu wake wa roho na hata ule wa kimwili. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Watu hao wamekuja mahali hapa kukuabudu na kukusifu na kukupelekea mahitaji yao. Baba, nakushukuru kwa kuwatakasa na kushukuru kwa mema yote ambayo unatutendea. Na waweka mikononi mwako, malaika wa Bwana aende mbele yao akiwalinda njiani na kuwapeleka mpaka mahali penye baraka zao. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba Bwana ukazibariki na sadaka zao walizokuja nazo mahali hapa, ukawabariki pale walipotoa, ukawazidishe sana. Katika jina linalopita majina yote tumeomba na kuamini, wote tuseme amen. Karibu mtolee Mungu dhabihu yako. Nenda kwa amani ya Bwana. Tukutane kwenye siku nyingine ya kesho ya mfungo wetu wa siku 41. Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, Mungu akutendee mema. Amen.